Mimi ni kiongozi wa kijamii, kiongozi wa dini ya Kiislamu ambaye ni nafanya shughuli hizi za kutumikia umma kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninafahamika. Nafikiri jambo zuri huwa linafahamika tu. Jambo zuri linaonekana kwamba hili ni zuri, na jambo ambalo sio zuri linafahamika kwamba jambo hili sio zuri. Kwa msingi huo mimi nilikuwa napenda yani kuona mambo mazuri yanafanyika, lakini pia nilikuwa sipendi yale mambo ambayo sio mazuri. Kwa hivyo huo ni utamaduni ambao nilikuwa nao tokea huko awali na ndio ambao nimekuwa nao mpaka sasa kwa kweli. Binadamu ni mtu ambaye anatakiwa aishi katika maisha yale ambayo ni aliyomkadiria Mwenyezi Mungu, ambayo ni maisha mazuri, maisha ya furaha. Sasa kinyume chake ikiwa kuna kikwazo, ni jambo ambalo inatakiwa ifanyike jitihada ili kuondoa kile kikwazo. Kwa hivyo ni kwa msingi huo maana yake ndio ambao ulionisukuma mpaka nikawa niko katika mazingira kama haya. Katika kufanya kazi yoyote ile, iwe ni kazi ya biashara, iwe ni kazi ya kilimo, matarajio ni kwamba ile kazi iweze kuwa na matokeo mazuri. Lakini vyovyote itakavyokuwa, kuwa kuna matatizo yanatokea. Yaani kazi yote ile inakuwa na matatizo. Kwa hivyo matatizo yametokea kwenye vipindi vingi tu ambavyo tumekuwa tunafanya shughuli hizi, na sisi tunachukulia kwamba ni sehemu ya utaratibu wenyewe, kwa sababu huwezi ukafanikiwa bila kutokea kwenye matatizo kwenye jambo lolote lile. Nadhani hicho ulichokizungumza sio sahihi. Kwa sababu kwa ujumla ni kwamba mamlaka iliyopo serikalini ni mamlaka ambazo tumeziweka sisi wenyewe wananchi, na tunapashwa ni kuziheshimu na yani kutenda vile ambavyo inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hatuna mahusiano mabaya na vyombo hivi vya dola. Lakini wakati fulani huwa kunaweza kuwa na tofauti ya mitazamo katika jambo. Inawezekana pengine nyinyi mkaona kwamba kufanya hivi ndivyo ambavyo sawa sawa, lakini pengine chombo cha dola kikaona kwamba hivi sio sawa sawa. Lakini hatimaye kwa sababu kuna utaratibu, kuna mfumo wa sheria, huwa matokeo yake ni kwamba mnakwenda kwenye utaratibu wa kisheria, na pale jambo huwa linafika linafahamika kwamba katika jambo hili sawa sawa ni hivi. Inawezekana sawa sawa ni hivi ikawa pengine ni kwa chombo cha dola, au sawa sawa ni hivi ikawa ni kwa upande wako kama mtu. Kwa hivyo niseme kwamba sio kwamba tuna kwa namna kama hiyo mkitofautiana fikra kwamba ndio mnakuwa labda pengine mna uhusiano mbaya, sio uhusiano mbaya. Kama nilivyosema, kwa maana kwamba ni kuna wakati mnaweza kuwa mnafanya jambo lakini pengine ikawa kwa chombo cha dola wakaona kwamba sio sawa sawa. Sasa ile haitwi kwamba ni wasiwasi. Inaonekana kwamba ni wao katika kufanya zile kazi zinavyotakiwa, kwamba pengine wameona jambo hili sio sawa sawa, wao wakaamua labda pengine kulifuatilizia katika utaratibu ule ambao ni wa kisheria. Kwa hivyo niseme hivyo maana yake. Jambo zile kesi ziliko muda mrefu toka mwaka 2013 mpaka leo. Na tokea wakati huo tumekuwa tukifuatilizia kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Kwa maana wale watu walikuwa wapo gerezani tumewapa huduma za kisheria, kwa maana ya kuweka wanasheria mawakili wanakwenda mahakamani kwenda kutetea zile kesi. Sasa matokeo haya yalitokea juzi, sisi tunachukulia kwamba ndio kilele, maana yake kilele cha kule tulikoanza. Yaani kumekuwa na mivutano ya kisheria na nini, lakini mwisho umefika, jambo limefika mwisho. Kwa hivyo sisi tunatazama kama hili jambo limefika wakati huo ndio limefika mwisho, lakini katika mtiririko ambao tulianza nao tokea kule mwanzoni wa kuja nao mpaka leo. Kwa hivyo kwa ujumla sisi tunaangalia kama ni jambo ambalo limeamuliwa kwa mujibu wa zile taratibu ambazo zilizopo, ambazo sisi tulianza kuzifuatilizia tokea mwanzoni za kisheria. Kwenye swala la mashehe, sio walikuwa kwamba ni wao tu. Kuna kesi ambazo zinazowahusu Waislamu kwa ujumla na ni nyingi na ziko maeneo tofauti tofauti. Ile kesi ya mashehe ni kesi moja katika kesi nyingi zilizokuwa zipo hapa. Kwa hivyo ile swala la kwamba ni mwanzo au mwisho wa dhulma, hatulizungumzi hivi. Kwanza sisi hatuzungumzii swala la dhulma, sisi tunazungumzia swala la kutendewa haki kwa mujibu wa sheria. Sisi tunatazama kama vile kuna ukiukaji wa haki katika swala hili, kwa sababu mtazamo ni kwamba tulikuwa tunaamini kwamba watu wakishatuhumiwa wakipelekwa mahakamani basi shauri lizungumzwe, lifike mahala mwisho. Lakini kilichotokea ni kwamba watu wametuhumiwa halafu mashauri hayazungumzwi. Hilo ndio tunaliangalia kama ni kinyume maana yake na utaratibu ule ambao tunaona kama wa kisheria. Kwa hivyo hiyo swala kwamba labda pengine ndio mwisho wa dhulma au mwanzo wa dhulma hatuwezi kulizungumza, kwa sababu kwanza hatuzungumzii dhulma, sisi tunazungumzia swala za hili jambo tayari liko kwenye mkondo wa sheria. Kwa hivyo sheria itendeke katika jambo kama hili, na tunaona kwamba hii ni sehemu ndogo, maana yake ni kesi iliyotolewa ni kesi moja katika kesi chungu mzima zilizokuwa pale. Kwa hivyo matarajio yetu sisi ni kuona haki inaendelea kutendeka, kwa maana ya mashauri mengine pia yasikilizwe ili yafike mwisho, kwa sababu hata ile swala la mashehe ni kwamba lilikuwa limesikilizwa, na ndio kitu tulichokuwa tunalalamikia sisi kwamba haya mashauri yaende mahakamani na yasikilizwe, na swala la mashehe lilianza kusikilizwa na ikawa hukumu zimetolewa kwenye baadhi ya mashauri. Mwishoni hapa ndo serikali ikaamua kuliondoa. Kwa hiyo tulikuwa tunachosukuma sisi ni kwamba haya mashauri mengine pia yasikilizwe, kwa sababu ni mashauri ambayo tayari yamechukua muda mrefu, ni zaidi ya miaka 8 maana yake. Yeah. Mimi unajua maisha yanahusisha mambo mengi sana. Yanahusisha mambo mengi kwa ujumla, si ndio? Hilo ni jambo moja tu lile la kwa sababu swala la kupigania haki maana yake ni kwamba wewe mwenyewe unakuwa unaitekeleza ile haki, si ndio? Yaani unawatendea watu haki, na pale ambapo unahisi kwamba kuna mtu ambaye unahitaji kumsaidia, basi unaweza kumsaidia, unamsaidia. Sasa ni maisha ambayo mimi siwezi kuepukana nayo, ni maisha ambayo mimi nategemea kubakia nayo hivyo, kwamba mimi mwenyewe kwanza kutenda haki, kuwatendea watu haki, lakini kumsaidia yule mtu ambaye anatakiwa asaidiwe.